Qala Anas bin Malik, Anas mtoto wa Malik amesema radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, innakum lata'maluna a'mala, hakika nyinyi wanadamu, hakika nyinyi Waislamu mnakwenda kuyafanya mambo fulani, hiya adaku fi a'yunikum min ash-sha'ri, mambo hayo mnayaona ni madogo kushinda unywele wako wa kichwani, unaliona lile dhambi ni dogo ulilolifanya. In kunna lanauduha ala ahdi nabiyi sallallahu alaihi wasallam min almubiqati, wakati sisi masahaba tulikuwa hilo jambo tunalihesabu katika zama za Mtume ni katika madhambi yanayoangamiza. Leo si tunayaona ni madhambi madogo. Mfano leo ni dhambi la kusengenya, watu wanaliona ni dogo sana. Na mara nyingi ukitaka kujua mtu ni msengenyaji, nakupa kipimo leo, wewe ambaye uliooa, huwa mara nyingi ukipata umbea tu uko nje unaupeleka unauzungumza wewe na mkeo. Wale ambao hawana wake watanisamehe inshallah. Nazungumzia wale ambao wenye nini? Wenye wake. Basi leo bwana, mtaani leo kulikuwa na moja mbili tatu. Sasa hili jambo watu wanaliona ni dogo, kumbe tauba yake mpaka utubie amama Allah, lazima uende kwa uliyemsengenya ukamuombe msamaha, umwambie mimi nilizungumza dhidi yako wewe kadha wa kadha wa kadha. Lakini kama uwezi, kwenye vile vikao walikuwa ukimchafulia yule bwana jina lake, basi ukae uwe utalisafisha lile jina lake, umtaje kwa uzuri na umuombe msamaha kwa wingi. Sasa Anas anasema nyinyi munafanya mambo katika macho yenu mnayaona yale mambo ni madogo kushinda udogo wa nywele, lakini mambo hayo hayo wakati wa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam tulikuwa tunayahesabu ni miongoni mwa madhambi yenye kuangamiza. Maneno haya akayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6492